Unashangaa nini?
Nini?
Usiniambie kuna nini. Sina muda wa kupoteza. Nililojia hapa ni moja tu. Mwambie mdogo wako aachane na ndugu yangu.
Sawa, ndio ungekaa basi chini kwanza tukazungumza.
Sina muda wa kukaa na wala sina muda wa kupoteza. Nilichojia ni hicho, zingatia.
Dada.
Na tena tusije tukaja tukaonana wabaya.
Wangu,
Naam.
kuna nini?
Si dada ya kawaida huyo. Kaja hapa amewaka. Haambiliki sasa.
Pole sana.
Ashapoa.
Mke wangu, nikwambie kitu.
Naam.
Ukiyaendekeza sana ya walimwengu utakosa kufanya kitu cha msingi. Umenielewa? Cha msingi tu lala na kuamka kwamba nampenda sana mume wangu.
Haya.
Umenielewa?
Nimekuelewa.
Wanachokiongea wao basi kifanye kama ndo chakula cha mumeo.
Haya, usijali.
Twende ndani bana.
Vipi ndugu yangu, kulikoni? Mbona upo katika hali ya mawazo kama hivyo eh? Hebu niambie tatizo nini?
Makame, nampenda sana na siwezi kumwacha. Sasa mbona unanicheka sasa?
Hapana, wewe mwanaume unatakiwa uwe na msimamo. Mimi nipo pamoja na wewe, tutasaidiana bega kwa bega na Mwenyezi Mungu atatusaidia. Tatizo liko wapi? Mbona unajitia mawazo kama hivyo? Hebu inuka twende ndani.
Sawa, lakini acha niende nyumbani kwa sababu akili yangu haipo sawa kivile.
Sawa Abduli, kuwa makini sana.
Shemegi. Yaani leo nina hamu ya kulima hapa, napiga jembe nianza mpaka nafikia hapa yani. Shemegi,
Nini?
najua sasa nimeshakuwa mtu mzima. Na nashukuru Mwenyezi Mungu umenilea muda mrefu sana. Na mtu nampenda sana. Na siwezi kumwacha. Mwanamke ambaye ni mzuri sana. Hata pia dada yangu pia anamfahamu huyu mwanamke.
Familia yetu unaitafutia matatizo.
Hapana shemegi. Mbona ni familia ambayo haina tabu tu. Ni familia mzuri tu. Tayari nimeshazungumza.
Ah! Juzi tu. Juzi tu dada yako katukanwa matusi makali sana. Hivi ninavyokuambia, dada yako hana imani na wewe. Kijana mke gani ambacho kinakuzuzua wewe akili? Eh? Kijana mke gani?
Yule mwanamke nampenda sana. Siwezi kumkosa yule mwanamke shemegi. Wewe ni mtu ambaye unakutegemea, uweze kunisaidia, lakini leo hii unaweza kuniangusha.
Vipi? Shem, utaharibu siku ya mavuno. Utaharibu siku ya mavuno.
Waida, tafadhali nilivyokuona habari yako, na pia tafadhali.
Mbona napenda kung'ang'ania wewe? Mshenzi.
Haya. Vipi?
Si huyo Hamisi.
Kafanya nini tena?
Yote haya nyinyi ndio mliyataka.
Hodi.
Ah, Makame huyo.
Naam.
Karibu.
Shikamoo. Ah!
Ba, umepotea.
Nipo.
Upo kweli?
Mambo tu, maisha tu, si unajua tena.
Sijakuona kitambo kweli. Karibu.
Asante. Maisha yakikunyookea ukianza kuneneva kama mie, kila kitu kinakuwa sawa.
Wacha we. Haya, na mimi naona sasa hivi shavu linakutoka.
Watu wote sasa hivi wananisema huko.
Wacha we. Haya, karibu.
Vipi Abduli yupo?
Yumo, nadhani anakusikia humo ndani.
Eh?
Ah, yupo. Karibu.
Leo hajatoka nini?
Hapana, yupo toka asubuhi. Abduli. Abduli.
Ah, huyu hapa alafu kwa kulala wewe.
Makame. Vipi?
Safi.
Atoka alikuwa amelala.
Niambie. Ah, vipi kuliko tena?
Safi kabisa. Kabadilika.
Ah, twende bwana wako.
Ehe. Sasa
Ndio.
kamba tuloshikilia ni refu sana.
Una maana gani?
Vizuri. Kilichonitokea huwezi amini ndugu yangu.
Makame.
Nani huyo?
Toka toka toka.
Anagonga geti langu bwana. Mimi nimepumzika sasa hivi bwana.
Toka ndani.
Mambo gani haya ya kuharibiana siku? Kelele tu asubuhi, mchana, jioni toba. Eh?
Njoo.
Kumbe wewe Master of Tai Chi aka Nunda. Nishakuwekea maji ya kuoga, twende ukaoge.
Acha ujinga.
Haya.
Wewe. Ni mara ngapi nimekatazeni kuhusiana swala la mdogo wangu?
Eh?
Nakuuliza wewe.
Ah.
Abdul yuko wapi?
Simjui alipo.
Wewe. Nakupa ujumbe. Nenda kamwambia yule mjinga mwenzako aachane na mdogo wangu. Na siku nikaja kugundua bado anaendelea kumfuatilia mdogo wangu, mwambie ama zake ama zangu. Wanaelewa?
Yeah. Hey! Nenda huko huwezi na simwambii.
Makame, pole sana.
Asante.
Najua nimekuweka katika wakati mgumu sana hapa kijijini. Lakini wewe ndiye mtu ambaye nakutegemea hapa kijijini unisaidia mimi. Lazima tupambane kwa sababu ya hili. Nampenda sana.
Sawa. Nimekuelewa vya kutosha Abduli. Unajua langu lako na lako ni langu. Kwa hiyo tuko pamoja, tutashikamana kwa hili.
Chai tayari, basi pale chai kidogo.
Ah, chai bwana, mimi sitaki hata chai sasa hivi. Maana huko nuko nitaenda kuulizwa huko. Unajua?
Basi sawa, haina shida.
Basi haya tutaongea.
Nipo ndani kidogo.
Haya. Haya, ah.
Mbona unataka mapema hivyo hata chai?
Jamani, mimi nasubiri cha mchana.
Vibaya hivyo.
Ah, si vibaya, chai supu.
Haya, karibu.
Sasa mimi nianze wapi?
Wewe kwanza niangalie huko nakufanya. Sababu wewe mambo yako kidogo.
Yaani mimi Abduli darasani nilikuwa mtu wa mkopiaji maarufu, lakini hapa kukopi unavyofanya yeye hivyo, ah, sijui kabisa.
Mbona simple sana haya.
Ah.
Simple sana kabisa.
Shem, hebu namuona Shem anakuja huko.
Ukiangalia vizuri.
Sijui kuna taarifa gani leo. Karibu Shem.
Asante.
Karibu sana. Sasa Shem, ache kidogo, karibu, mimi nipo ndani kidogo.
Hapana shemu, usiingie ndani, mguu huu ni wenu nyote.
Na. Sawa. Pengine kuna taarifa mpya. Manake naam, shemeji yangu
Mbona umekaa mbali sana? Sogea huku.
Abduli,
Na Wahida, kwani kuna tatizo gani?
yule mshenzi amenisumbua tena.
Eti nini?
Tafadhali nilivyokuona habari yako. Na pia tafadhali.
Mbona unapenda kung'ang'ania wewe? Mshenzi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Pole sana Wahida.
Abduli, huyu amelikoroga, lazima alinywe, na tutahakikisha kwamba tunapambana naye kumdhibiti.
Kwa nini anaendelea kufanya hivi?
Mimi niko pamoja na wewe Wahida, mpenzi wangu. Naomba futa machozi yako kwanza. Mimi niseme tu kitu kimoja. Kwa hili lazima tushinde. Nitahakikisha mimi au wewe kafariki, lakini kwa hili siwezi kuvumilia. Nakupenda sana Wahida. Ukweli mimi siwezi kukukosa wewe.
Asante mpenzi wangu, nakuamini sana. Mungu atatusaidia.
Asante Wahida.
Safi karibu.
Na kuangalia ndani kumbe unafua.
Niko huku nafua dada.
Maji yanatoka labda.
Maji yanatoka.
Vipi? Naona kila ninachokwambia naona hunielewi. Sijui ni yako nizalilike, sijui ni yako ni yaani sijui unanikusudia nini?
Hapana dada.
Ila
Kwa nini unapenda kuzalimisha mambo yasiyowezekana? Mimi siwezi kuishi na mtu nisiyempenda. Hamisi simpendi, chaguo langu ni Abduli.
we unasema vipi? Una akili timamu we? Eh? Una akili vizuri na kuuliza? Mimi ni dada yako, mimi ndo mlezi wako. Toka umekuwa unaniona mimi, leo hii unakuja unasema maneno unaoyataka wewe, si ndio? Mimi ndo mkubwa au wewe ndo mkubwa? Naongea na wewe.
Dada.
Alafu nisikilize. Ninachokitaka mimi ndio utakachokifanya. Uwe humtaki, uwe unamtaka. Sifikirii kama ushaanza kujua kupenda wewe. Sasa mimi ndo ninaamua. Utake usitake, Hamisi ndo atake kuoa. Sasa wale wako kaelekea ulaini wako.
Samira,
Niambie Mungu.
namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
Safi kwema.
Alhamdulillah, za nyumbani mwazima vizuri.
Nzuri. Alhamdulillah, tashukuru Mungu.
Dada yangu, samahani sana, jana ulikuja nyumbani kuniulizia, lakini bahati nzuri majukumu yalikuwa ni mengi na mimi nakuomba unisamehe bure. Wa alaikum salamu. Jambo chuoni tena? Haya
Muki, usiwe na wasiwasi mdogo wangu, maana majukumu najua unapirika nyingi sana za hapa na pale. Wewe ndo baba wa familia tena, unajua tena hilo, wala usijali, bila samahani.
haya, niambie kuna ujumbe gani?
Ujumbe unauliza ni yale yale tu ya Wahida na Hamisi, maana naona muda unakwenda sana, mwafaka hatujafikia, sijajua kinachoendelea mpaka sasa hivi. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kujua.
Dada yangu, wala usijali jua hilo, mbona kila kitu kiko sawa, lakini nitakuja nyumbani tutazungumza vizuri. Naamini ataisha kwa haraka.
Da, nashukuru sana kusikia hivyo. Karibu sana nyumbani.
Asante.
Na wewe wache mambo yako.
Ah, unajua tena shangazi ndo kaninyima tu, lakini fanya maarifa basi.
Hukui wewe.
Nitakuja baadaye basi japo kiandazi, sawa?
Usijali.
Eh, shangazi. Ah.
Muki, hivi sisi tumekosa nini katika kijiji hichi?
Kwa nini?
Usijifanye hujui wakati unajua kila kitu. Mwambie ndugu yako aache kufosi mambo. Tumeelewana?
Nisikilizeni vijana. Inaonekana hamjaelewi sana. Hivi ni nani aliwaambia kama ndugu yetu anahitaji mtu? Ndugu yetu hahitaji mwanamume wa aina yoyote. Na tena sihitaji vurugu mimi na nyinyi. Naomba muondoke.
Sawa, sisi tunaondoka, lakini wacha liwalo na liwe. Sisi utatujua nani.
Nisikilize kijana. Chunga sana na mdomo wako. Maneno yako sio. Mimi usinitishie.
Wenzetu.
Abduli mpenzi wangu, hivi unafikiri hili jambo linalotaka liwe litakuwa kweli?
Wahida, mimi nikutoa hofu tu kitu kimoja. Kwa nini swali sio kwa sababu gani? Hata mimi nakupenda sana. Na hata pia dadangu anafahamu kuhusu wewe.
Abduli, mimi nakupenda sana, sihitaji nikukose. Na dada yangu kama unavyomjua atakuelewa kweli?
Hata mimi pia nakupenda vile vile. Ndio maana kila wakati natamani kuwa karibu na wewe. Nakupenda sana Wahida. Naamini nitashinda.
Wahida. Nani huyu?
Hamisi, ni mara ngapi nimeshakwambia sikutaki? Naomba usinifuatilie.
Aha. Unitaki si ndio? Abduli, hii game bado hajamaliza. Na ili imalize hii game, basi mmoja kati yetu aibuke mshindi. Ipo hivi. Unipige mimi ili umiliki huyu mwanamke, au nikuue wewe ili niishi na mwanamke ambaye nampenda.
Abdul mpenzi wangu, achana naye, nakupenda sana.
Eh bana, kazi yako sisi tushamaliza bwana.
Uhakika?
Uhakika utaona matokeo.
Basi sawa, sikilizeni nikwambieni. Ile jambo ambalo tulilofanya tunajua sisi, si ndio? Basi nataka liende kimya kimya hivi hivi.
Hamna noma, fresh.
Basi sawa.
Au sio?
Naendelea vizuri dada.
Na zile dawa za maumivu umekula?
Tayari nimeshakula.
Haya basi sawa, mimi naenda dukani mara moja.
Hakuna jambo zuri kama kulinda unachokimiliki. Karibuni tu unaingia katika majukumu mengine ya ndoa, na unaondoka katika uhalisia wako Hamisi, unaingia katika uhalisia wa Bwana Hamisi. Lakini lazima utambue ndoa ni elimu, na elimu yake kama hujaweza kuizingatia, usifikirie kama kuna mwalimu mwingine atakufunza tofauti na wewe mwenyewe binafsi. Naamini tumeleleana vizuri tu mimi na wewe, na kipindi wazazi wetu wanaondoka walitupa mengi, lakini miongoni mwa hayo ni kuheshimu ulichokimiliki.
Kaka, nakuahidi nitahitaji kadri uwezo wangu kufanya vyote vile ili niweze kuithamini ndoa yangu, na pia nitakuwa pamoja nawe kwa chochote kile utakachoniambia, nitakufanyia kazi.
Sawa. Naogopa kumlazimisha punda kumtwika mzigo mzito, mwisho wa siku kumtandika viboko. Basi nakuomba.
Makame. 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 Makame.
We nani? Eh?
Ni mimi Wahida, fungua mlango.
Wahida?
Fanya haraka.
Wahida. Vipi? Mbona usiku?
Shemu, nakuomba kanitie Abduli kwa mara moja.
Abduli hajalala kwao. Abduli.
Nimeamua kuondoka nyumbani na kumfuata Abduli kwa sababu ya kunizalimisha kuolewa na mtu ambaye sio chaguo langu. Dada yangu, nakupenda sana na ninaomba unisamehe juu ya maamuzi haya. Nakutakia kila la heri, ila Nampenda sana Abduli na sipo tayari kumpoteza.
Shikamoo.
Shida yako kama ni maji.
Hasira hasara, weye weye weye.
Mara baba mdogo wangu jambo.
Dada Wahida yumo ndani.
Wahida hayupo, ana siku ya 4 sasa. Wahida simuoni ndani. Yaani hapa nilipo nimechanganyikiwa akili. Nawaza, nalia, nalia mara mbili mara mbili nalia mie kwa kumwaza Wahida. Sijui hata alipokwenda yule mtoto.
Itakuwa ipo kwa Abduli.
Hapana, kwa Abduli hayupo. Huko kwa Abduli unaposema we, nishaenda fasi mie. Sijamkuta Wahida.
Kama itakuwa haipo kwa Abduli, yupo kwa Makame.
Eh?
Kwani wewe unajua kama Makame rafiki yake Abduli?
Makame najua kama ni rafiki yake na Abduli, lakini anapokaa sipajui Makame anakaa wapi.
Nitakupeleka mimi. Subiri.
Abduli mpenzi wangu,
Niambie.
nafikiri dada akilisikia suala hili atakubali kweli?
Ah, usijali. Mimi naamini watu lazima watakuja kujua tu. Lakini mimi niko pamoja na wewe.
Hey. Hivi wewe una akili? Eh? Dume zima ovyo? Muone kwanza. Na wewe unajifanya unanitizama wewe kaka paka kalikonewa wewe. Wewe. Nyoko nyoko, unajifanya unalia, kinachokuuliza kitu gani? Eh? Kinachokuuliza kitu gani? Ungekuwa unaogopa ungekuja huku. Huku umekuja umeletwa wewe. Umeitwa huku. Kakuleta nani eh? Unanishughulisha mie siku 4 huko nyumbani sili silali na kuwaza wewe mpumbavu wewe. Wacha niongee na huyu nyang'au. Huyu mwehu huyu.
Dada mwache.
Wewe una akili vizuri? Wewe nisikilize vizuri. Huyu ni mdogo wangu mimi na sijakuozesha hata siku moja. Kwanza sikupendi hata kukuona. Leo hii wewe Nawe rudi ndani. Rudi, umeitwa. Muone. Ndio wote mafisadi nyie. Mnamchukua mdogo wangu mnakuja kumweka huko, afu nyinyi unajishauri unatoka. Unatoka nini? Ukae humo ndani. Hata kama sitoki na nitamkunguta huyu mpaka ashike adabu yake. Naongea na wewe.
Dada muache.
Wewe, takutia kibao mimi. Babu. Ndio muache. Unaona alichokifanya kitu kizuri che? Alichokifanya kitu kizuri? Nisikilize bwana mkubwa wewe. Kituo kinakuhusu. Polisi inakuhusu, nakwambia mahakamani utakwenda. Mwewe. Hivi ni mwanaume aina gani wewe ukiamba usikii? Nishakwambia mara ngapi? Nishakuja kusema kwa dadako mara ngapi mie? Leo hii bado umeona haitoshi. Huriziki mpaka umekuja kumficha huku. Maana umeona ukimpeleka kwenu nitakuja nitamfuata, si ndio eh? Umekuja huku ambapo siponi. Ni yako nini? Naongea na wewe, ni yako nini? Nife mimi unizike.
Nikitoka.
Wewe koma we. Paka we.
Haya.
Nyoko. Kaa humo humo. Sikiliza nikwambie bwana mkubwa wewe. Mdogo wangu namchukua. Nikikuona naye tena. Nikikuona naye tena fisadi wewe. Usiona haya wala usiojua vibaya mwana Isaya we. Mja aruta mparamia vikuta. Wege we. Wewe nyanyuka lakaya.
Nautia gusa hii.
Nyumbani. Shoga yangu tuondoke. Twende huko. Unajiuliza nini kwa?
Wahida huyu huyu nimjua mimi. Ana mimba ya Samira. Yote haya unayazungumza leo hii, niliamini iko siku yatatokea. Na wewe ndio sababu ya yote haya kutokea. Ndio. Unaniangalia nini? Nilikwambia, lakini ulikataa, ukafanya unayotaka wewe. Ulihisi ukimleta hapa ndio umemleta kwa mkunga, si ndio? Yasingetokea, bali wewe ndio chanzo wa matatizo yote haya. Wewe ndio chanzo cha Wahida kupata ujauzito. Ndio. Unaniangalia nini? Nilikwambia mapema, lakini ulishindwa kunielewa. Unaokafuata matamanio ya nafsi yako. Sasa leo unakuja hapa kunieleza masuala ya Wahida kwamba ana ujauzito. Hapo umekuja kwa mkunga. Nimzalishe. Nisikilize. Ninachotaka siku ya leo, jua lisizame, uniletee pesa zangu. Nasahau kuhusiana swala la ndoa. Mdogo wangu haoi tena, na nakuomba utoke.
Lakini hilo ni jukumu letu sote.
Hilo ni jukumu letu, nitamlea kama anahitaji mahitaji huko, sio kwenye familia kwamba ni mwanandoa ambaye kwamba sisi tunamtarajia. Hatutaki. Kama ni punda kaota nundu, kasahau kaota chini kaota juu. Usiniangalie.
Alifanya kisebusebu na kiroho kipapo. Mlafi mkubwa wewe, nenda huko. Yote stori za mimba ndani ya nyumba yangu, mimi mwenyewe sijaoa.
Tunajua tena tunaenda kibaruani.
Subiri kidogo tuzungumze. Ambie. Tulipotegemea kukausha, wenzetu wamewahi na kuparoesha.
Sijakuelewa una maana gani?
Nakupenda sana mdogo wangu, na sitaki upate tabu katika maisha yako, na niko tayari kukulinda kwa kila aina ya baya ambalo litakukuta, na tusilazimishe jambo ambalo haliwezekani.
Hivi.
Wahida na ujauzito.
Mimi ambaye bado nampenda Waida. Mimi nadhani sio kirahisi kama ambavyo unaweza kufikiria kuachana naye. Maana yule ndo chaguo langu. Na hakuna mwanamke yoyote yule ambaye alikaa katika mtemo wangu wa moyo dhidi yake.
Hivyo unahisi tunaweza kuishi na mtu mwenye ujauzito ndani ya nyumba yetu? Ni ndoa ya aina gani hiyo?
Lakini jua kaka, nimeupanda nikaupalilia ipasavyo, kisha kwa sasa umekuwa. Najivunia kuota maua ili baadaye nije kufaidi matunda. Lakini unataka kuniambia kuwa matunda yamefaidi wengine kwa shida yote ambayo niloipata. Ah,
Hamisi, nakuomba unielewe, wala usipate tabu. Wanawake wako wengi, tena wazuri tu. Kila mwenye kheri na wewe utampata, lakini usilazimishe jua hili.
Mimi nakusaidia huku nasikiliza stori zangu. We, kitunguu hicho kinawasha hicho kikukuingia kwenye macho. Halafu mimi nakusaidia kazi, lakini nakupigisha story kama kawaida. Yaani ni hichi kijiji kizima hichi nikipita wananiita handsome boy sasa hivi. Wananiangalia hao.
Uwache tu maneno yako na kubadilisha hizo nguo zinachawa. Kila siku ndo hizo hizo.
We, sibadilishi wapi? Hebu angalia mtoto nilivyotulia hivi. We mwenyewe hapo unanitolea mate.
Zinachawa. Hizo nguo zinachawa.
Zinachaga. Umewaona?
Si huyo.
Toba.
Mafisadi wakubwa nyie, mnajifanya mnaogopa eh? Kinachofanya ni muogope kitu gani? Umlilo litaka limekuwa, si ndio? Eh? Maana mmemfanyia fitina mwanangu mpaka mmemtia mimba. Wagonjwa wakubwa nyie. Hivi mna akili nyie? Unashangaa kitu gani usiokijua wewe? Kitu gani unachokishangaa?
Mimi sijui.
Eh? Hujui eh? Utajua. Yule si ndo rafiki yako? Si ndio mlikuwa mnashirikiana?
Ile ti mimba.
Eh, hati mimba kwa sababu mgumba, si ndio? Ndio ninawaambieni hivi.
Mlilolitaka limekuwa, lakini halitaishia hapa. Nitizameni vizuri. Eh? Munitizame kwa makini tena sana. Maana haiwezekani nyie mumemfanyia fitina kila ninaposema sitaki na mdogo wangu, kila ninaposema sitaki na mdogo wangu, matokeo mpaka mmemtia mimba.
Basi.
Ndio mmeridhika roho zenu, si ndio?
Ha!
Na huyo fisadi alofanya hicho kitendo yuko wapi? Huyo hasidi ya soko. Yaani hii nyumba kila siku ina kazi ya kunichimba, ina kazi ya kunichimba. Bibi wewe, nataka umuite mdogo wako hapa. Nataka umuite leo kituoni. Muone alivyokuja. Kama wali wa zamani.
Abdul, hebu muite shemeji yako.
Fisadi mkubwa wewe, hasidi usokopona sababu. Muone kwanza. Wewe ndio kunifanyia mwanangu hivyo?
Nenda kamuite shemeji yako.
Eh? Nataka uniambie kitu gani umemfanya mwanangu? Eh? Naongea na wewe.
Abduli, hebu muite shemeji yako.
Muone kwanza karoa utafika mwagi wa mvua ya masika.
Sasa si ukae kwanza.
Sio we! Naanzaje kukaa? Kwa kitu gani nilichokuja hapa kizuri? Mmenifanyia kizuri kipi mpaka nikae kitako?
Unamzulia tu maskini ule.
Kizuri kipi nilichokuja nacho hapa mpaka nikae?
Hata ati mimba ule.
We! Nataka unyamaze. Sikakutia kibao mie. Mwehuwe. Ala! Nasemaje? Hii nyumba mmenikusudia mabaya lakini hayanipati hata wapateni wenyewe. Mdogo wangu huyu nimewapigia kelele nyie. Msimfuatilie mpaka mmemjaza mimba. Mna maana gani? We hasidi, mjaruta mparamia vikuta. Huna haya, muone macho yake kakomba. Sikiliza nikwambie. Huyu hayaishi hapa. Naenda naye kituoni na lazima utaingia ndani wewe.
Ndugu yangu, nikwambie kitu.
Ha!
Punguza munkari. Msumeno haulazimishi kukata sehemu ya fundo.
Una maana gani kusema hivyo?
Ndiyo. Ukiulazimisha, hakikishe utaubena na kukata. Watakosa watu wengine kutumia wanaohitaji. Kae kitako. Heri ya kutengeza kuliko kubomoa. Unavyofikiria, unavyoongea kwa kasi hivyo, huyu akienda naye ataondoka naye salama. Tukae chini tuyamalize. Kama kuharibika, tumeharibiwa sote. Kwani unafikiri sisi tutakubali? Tutakubaliana nalo kuhusiana na ile na Abduli? Abduli kaharibu. Unasema umeharibiwa. Sisi hatujataka. Yashatokezea. Huko unakotoka, ulikokuwa ukategemea kumeharibika. Tutengeze. Abduli wawane. Ha? Kutakuwa kuna tatizo. Ukisema labda kwamba uwe juu juu tu, uwe juu juu, haipo hivyo. Umekuja hapa, hujaenda Bambi, hujaenda Umbuji, hujaenda popote. Umekuja hapa. Ujue katika maisha yako, liwe zuri liwe baya, litakuwa lina mzunguko huu. Kaomba kibiriti, kaomba kitu fulani. Huyu Abduli atazaa na huyu. Kesho kutwa mtoto wake atakuja kucheza kwako. Utamwambia tu nenda kacheze kwa baba yako. Ondoa hasira. Si moto wote unawaka ukafikiri unaivisha. Kuna mwingine unaunguza. Tukaeni tufahamiane. Abduli amuoe.
Ni kweli nilichokifanya si ubinadamu kwa kuja na hasira na kuja kuzungumza maneno yote niliyosema, lakini sikuweza kustahamili kwa kilichomkuta ndugu yangu. Ni lazima nije na niwe mkali kwa sababu sikutegemea hicho kilichomkuta kimkute. Na nimekubaliana na wewe kwa kusema kama ni bora waoane, kwa sababu ni maji yashamwagika, hayawezi kuzoleka tena. Na hapa nilipo nipo razi kabisa Abduli amuoe mdogo wangu. Abduli, mdogo wangu, mdogo wangu Makame,
Naam, naam.
Na shemeji yangu hapa. Naombeni mnisamehe.
Nakusikia.
Nimefanya mengi sana yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo sina budi kukiri. Naombeni radhi kutoka kwenu, naombeni msamaha kutoka kwenu. Hili swala nimeridhika nalo na ndio
Tumekusamehe. Kwa dada harusi kwa kweli? Wewe! Kidume, we kidume. Baba kidume. Kwa hiyo wali. Naenda kualika watu.